Ndio waniaibisha na kuaibisha nini?
Za watu.
Wewe ndo waniaibisha. Wewe ndo waniaibisha. Mimi najipiga kifua hapa, kumbe leo hii wewe waja kunifanyia mambo ambayo sio.
Umesikia raha, soma kunaribia ndoa yangu hapa.
Hakuna cha mambo ya kusikia raha, hakuna cha mambo ya kusikia njaa.
Si ni yeye ametoa simu wa kwanza.
Umetoa simu kapeana, kumbe wewe una mambo yako.
Ukapeana ulitaka Blue ticks nazoea tu bana. The motto of this job for those upcoming people, unasema the worst that can happen ni kutusiwa tu. Na kama unaogopa matusi, you can't be a content creator. Kama unalialia bado, you're still weak. Habari ya mkubwa, naomba kuwasumbua kidogo. Asalamu alaikum. Sina ubaya, mko fiti?
Wa alaikum salam. Niambie ndugu. Salama kabisa.
Aramisi niko salama. Sijui kama mmeona sura kama hii pahali ama
Hapana.
Unamjua hata
mna watching TikTok na YouTube. Tunaweza songa tu, sina ubaya.
Eh,
Mnakwanga fans wa TikTok kama YouTube?
si sana vile, lakini kiasi.
Okay, mi acha tu niende direct to the point, hata sitaki kuwasumbua sana. Mimi ni aje? Oh, hakuna cameras. Angalia angalia. Sasa hata mi nashangaa, hata naulizao watu hawajai niona pahali. Mwite sahihi, kwani iko nini? Ni aje?
Eh.
Kwani hamjaniona?
Ah.
Ni hao tu, acha sasa niwasalimie hata vizuri, niwaonyeshe, sina ubaya.
Mm.
Mimi ni content creator, hata ni afadhali huyo amenijua huyo.
Eh.
Mimi niko mambo ya TikTok sana sana, ama mambo ya YouTube.
TikTok na kitaalamu.
Umeona arekodi, anadhani huyo anarekodi. Unajua sasa huwa anatembea na kamera nikiongelesha watu arekodi. Sasa msikuwe na wasiwasi.
sawa.
Unajua reason tutatembea na kamera ndio ameuliza, I hope hakuna kamera iko on.
Kukodiwa, kukodiwa ni shida sana.
Oh,
Sasa umuulize mtu eh, kama unamrekodi unamuuliza mtu, je, hii itakuwa sawa na wewe?
Ah, siwezi rekodi. Unajua hiyo lazima niwaulize. Ah, hiyo lazima niwaulize. Ah, sija rekodi. Yaani nakuanga huko kama sign of pro.
Eh, kama iko sawa mm.
Unaona tu hii ni mic.
Eh, hizo
Kitu ishaifanyika tukiwa huko Nairobi, tuko based in Nairobi. Kuna siku nilikuwa naongelesha watu hivi ile tu ya kujitambulisha, naitwa hivi, nafanya hivi.
kwako
Mtu akasema nilitaka kuwaibia simu, hadi mtu akanisingizia, siku hata na proof. Kujitoa kwa hiyo shida ikakuwa shida. Lakini sasa hizo zinakuanga ni kama CCTV, nikiwa pahali hata mtu akisema nataka kumuibia, nikitoa evidence wanasema ndio hii, but si kurekod ati tunaweka mtandaoni.
inakuwa kama evidence.
eh,
Oh,
Ni ile pale nikitembea tu nikiongea na watu lazima kuwe na kamera, a sign of evidence, because unajua tuko na watu tofauti tofauti, kila mtu
yeah.
kweli kweli kweli
ako na nia zake. Kuna mtu unaenda kwake anasema ulikuwa unatongoza bibi yako, unashangaa ulimtongoza vipi, na mimi nilisema mambo za subscription.
eh, kweli ni kweli, hiyo lazima itoshe.
Lazima
So hiyo ndo mambo ya kamera, ndio maana unaona hata shughuliki, so unaona tu kamera imewekelewa tu hapo as a sign tu, lakini sina ubaya.
Eh, kweli. Ah, ni sawa, hakuna shida, hakuna
Kazi yangu ni hii, labda naweza waonyesha, ndio hata next time nikikuja huku, mi si wa huku, leo ndio day two huku, kasema acha tu mi niteme, mi ni wa Nairobi, lakini niliambia masubscribers wangu wakinifikisha a certain number nitaanza kutembea kila kaunti, na huwezi niambia nitaenda makaunti zote kabla nianze na kaunti 00.
kabisa. Eh, ni kweli. Wewe ni wa juu huko Nairobi. Okay. Mm.
001 ndo kusema
001 kweli.
Na ndo kusema na kila na hapa ndo kuna psych.
Mm.
Hata vile nikiongea na watu ni watu wamechangamka sana, ni watu wako na furaha mingi sana.
Ni kweli, ni kweli, sinaona kabisa kabisa.
Ah, ni pahali pa kufurahisha. Channel ndo hiyo unaweza isoma. Ndio pia usidhani uko na mtu strange ama mtu Comrades Flavor.
Comrade Flavors.
Tunasemanga the only flavor is the city, the rest are spices.
Safi sana, safi sana.
Sasa hapa ndio sisi hupiga kazi, hapa ndio ofisini. Kazi yangu inakwanga ya mandoa sana. Ndio maana hata nimewasimamisha nikiona msichana mwanaume, si umesikia huyo mama akisema aite mume wake?
Kama ndoa. Eh, sio mama anakujia.
Eh,
Eh,
Saa ni ndoa tu, yani tunajaribu sana kumotivate watu one, ndoa si kitu mbaya.
eh,
Unajua siku hizi generation ya saa hizi wamedismiss ndoa, hadi unasikia
kabisa.
eh, kweli mpaka unaogopa
wanasema ndoa ati ndoa inabamba mafala, lakini tukireason hivyo
ndio inabamba mafala
Ah,
hatungezaliwa hata sisi.
hiyo ni
Ni
kweli.
makosa mtu ambaye anayesema hivyo
kama wazazi wetu walikuwa mafala kutuzaa.
Eh,
kuzaa sisi, kuzaliwa sisi.
Na watu wote wamezaliwa na wazazi,
Hata huyo anayesema hivyo si amezaliwa na
eh,
hata yeye amezaliwa anajaribu kutusi wazazi wake in short.
mzazi kabisa.
kweli
Na hatuwezi sema kila mtu akuwe msherati.
Hiyo sio, ah,
Ati kazi yetu tu ni usherati, tunakuja huku utembee upotee na bibi ya mtu ama ni
hiyo ni makosa kabisa. Ndoa ni kitu kizuri sana. Mimi na mke wangu wenyewe tumekuja baharini kuja
naona hata nimenotice huko baharini, kitu nimenotice na Mombasa yenye nimefurahia sana huku ukipata watu yani una mtu na bibi yake wanakuja kubarizi, wengine wanasema hata siku swim ati ile sijui mnaita upepo
eh, tu ile kupunga upepo. Sisi tumekuja ili upigwe upepo mzuri nini kama
badilisha mawazo pia.
Ni kama Sundays mnakuanga wengi huku huko,
Ah, Sundays.
Eh,
mnapenda hivi, mna exchange, mnaangalia vile
Ma Sundays lazima, kila Sundays lazima tutoke huko.
Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Hizo ndo siku zenye.
Oh, nyinyi si Wakristo, si ndio?
Eh, hapana.
Nyinyi ni Wakristo. Oh, nyinyi ni Waislamu. Oh, ndio. Unajua ukisema Jumamosi na Jumapili kitu ilikuwa inakuja tu mawazoni na kwani hao watu waende church.
Church.
Kumbe ilikuwa
Ah,
Si ni watu wa mosque, ni watu wa mosque.
ni nyinyi ni watu wa mosque.
yeah.
Eh.
Ah, lakini pali pazuri. Mi nimefurahia nimekuja hapa. Mi ndio day one yangu huku, sijai kuja huku.
Oh, siku yako ya kwanza.
Ah, ni vitu tu rumors nasikia.
Ah,
Nilikuwa nasikia
Ah, karibu sana Mombasa.
karibu Coast bana.
nimeona inabamba yani.
Karibu. Karibu zaisha.
Karibu karibu karibu.
Hata nilikuwa najiuliza huku Coast huwa mnakuanga na stress kweli? Juu mimi naona nikiwa tu na stress nikitembea hivi nitoke hapa hadi huko mwisho
Sasa ukiwa na stress njoo baharini. Inaisha.
Zawisha zote.
hapo naamini. Juu kuna vile hiyo upepo ikikupiga, yani stress inaisha, una feel fresh sana.
Njoo baharini inaisha. Eh, inakupiga hiyo unasikia yani. Kwanza ukiangalia angalia maji vile ina flow unaona yani shida zote zimeisha.
Ai, napenda sana.
Kabisa.
It's a good place.
Kabisa. Sasa sisi
Na pleasure sana nimefika.
Ah, karibu.
tutembea tembea kidogo.
Mimi nataka tu mnifanyie favor moja.
Eh, favor gani?
Karibu.
Nisikuwe nimekutana na nyinyi niko pirate, hapa inaitwa Pirates, ndio?
Pirates ya.
Eh, Pirate.
Nisikuwe niko Pirates hapa, watu wangu watajuaje? Hata mnaweza salimia mafans wangu, nimewambia washekita hata waone na muwakaribishe pia Mombasa. Unajua pia kazi yangu ni ku market a place. Unajua hatutaki kusikianga, yani inanisinya sana na inaniudhi sana nikisikizaka kwa news ati najua pahali juu ya maandamano, mara kuna wezi, alafu inafanya watu wana judge pahali. Hakunanga watu wanasema ati Mombasa watu wa news hawawezi kuja ati kujeni leo, watu wako kwa beach wanafurahia, hata wafanye unafurahia kuwa kwa beach, yani vitu
Eh.
Mm.
vizuri vizuri, lakini hapo ukasikia sijui nani ameua mwenzake, iko kwa news.
Mm. Eh, kweli.
So pia ni kazi yangu kufanya the positive side yenye social media itaki kufanya.
Haitaki kufanya. Ni kweli kabisa.
So siwezi kuja huku pirate na wapatia responsibility, mnasalimia watu wangu pia, ambia watu juu hata wazungu wanatizama, tunatazamiwa hata na Wakenya toka UK, US. Waambie wakikuja Kenya wanaweza tembelea huku, waambie vitu nzuri na 001, wasije tu wanasikia tu ati oh, 001 sijui hivi mbaya nini mbaya, maana wanasiasa ndio wanadominate na maporojo mingi, na unajua pali kuna siasa ni porojo.
Kabisa 001
Eh, ni porojo hakuna.
Hakuna pali mtu wa siasa atakuambia kitu ya maana tu,
Ni kweli,
Ah.
ni uongo, urongo, urongo, si ndio?
Uongo.
kabisa.
Wasalimie tu, hata kama mpendi kamera, hata wajua, hata nilikutana naye, hata wale wanaowajua pia wawatambue.
Mm.
Mko na watoto?
Ah, kwa
Kuna miaka 11 sikombo.
Ai, tulia.
Mbona naangalia hivyo?
10 na
11.
kusikia Gen Z huyu. Wewe Gen Z ulianza hizi tabia mapema aje?
Hapana. Nakaa mdogo aje?
Au unakaa mdogo wale?
Hapana.
Nivalie tu.
Hii na
Hata 11 good years.
Yeah.
First born how many years?
13.
Kwani mlimzaa kabla muoane ama?
Mbona unashangaa?
eh,
Yeah. Hii ni kwa shingo.
Eh,
pata mtoto nje ya ndoa, lakini tukaamua tuoane sababu tayari
Tukaamua Simba tuhalalishe.
13 years.
eh.
Na mimi songa tu hapo. Hata nisimame hata katikati wakuone vizuri. Huku juu. Ndio nitumie mic yangu.
Yeah.
Hey, 13 good years.
Yeah, kwani ni kitu kinawezekana? Mbona unashangaa hivyo?
Mbona unashangaza
Yeah.
Same man, same woman.
kabisa,
Eh.
Kitanda kimoja,
kitanda kimoja,
Yeah, miaka tofauti
familia moja,
familia moja, watoto watatu.
lakini sio huyo huyo.
watoto wa mtu wawili,
Eh, watoto watatu.
Watatu,
watoto watatu wa watu wawili,
watu wawili.
Eh, watu wawili,
hakuna wa nje,
Ah, hakuna.
hakuna wa nje, hakuna
hakuna kupangana.
Hakuna.
mahali amezaa nje, na mimi hakuna mahali nimezaa.
Lakini wewe huwezi jua.
Kwa nini?
Mimi natembea natembea, hata nikwambie, kuna vitu, kuna siri.
Eh,
Kuna mwanamke niliona nikifanya ma interviews akisema kuna siri zingine heri tukufe nazo, liwe liwalo, kuna siri zingine heri wa nazo.
Mm. Eh, Hapana bwana, zipo siri nyingi, lakini si kama kichwa.
hakuna siri.
Kila mmoja anajua, kila mtu anajua mtu wake.
Mke wangu mi hakuna kitu ananificha. Mke wangu namwamini sana.
Na tena nikiwa huko Nairobi watu wanasema hivi mara mingi
Eh,
ati DNA ingefanywa hapa Kenya, na unajua Mombasa 001 iko Kenya, ndio maana iko number one.
DNA
Eh,
kabisa kweli.
DNA ingefanywa wanaume wangapi
Eh, wanaume watatu
watatu.
out of wangapi
10.
ndio wanalea watoto wao?
Ah, basi wangu atakuwa hapo on top.
Ah, si kweli kweli.
No, kila mwanamke atatuchocha tu.
Ah, wangu atakuwa hapo on top.
Nyi huwa mnatuchocha mpaka mpatikane ndio mwanze kusema hapana, hivi hivi. Hizo tumezoea.
Si chocha, unaambua kweli, huku ni Mombasani,
Ah, wangu atakuwa hapo on top.
Huku ni
Tuelewa huku
Hakuna
Mombasani.
ni yani
tofauti huku, kwanza ndio kuna sherehe mingi sana.
Kwa nani?
Jana vile niliingia nikipita hapa Bamburi usiku, watu hawalali.
sherehe lakini
Nikaamka asubuhi nikienda tizi, unajua mimi ni mtu wa kukimbia kila asubuhi. Juu hii kazi yangu lazima ukuwe na gas. Kama huna gas huwezi simama. Juu nimetoka kusimama toka asubuhi jioni.
Mazoezi mpaka saa hizi.
So lazima napiga tizi nakimbia kimbia. So nikikimbia hapa Bamburi toka side za Nyali nakimbia long hivi tena narudi hadi Nyali. Nikikimbia hivyo nimepata club imefunguliwa asubuhi 6 na inapiga sauti. Nikuuliza hao watu kwani hao watu hawalali?
Ah, watu
Wasema ni aluta ati hapa hakuna kulala Mombasa, watu hawalali.
Mombasa sherehe inaendelea kila siku, ambapo every day is a holiday, kila siku
Mombasa raha. Mombasa raha.
Na mnaunda pesa vipi ni hizi holiday zenu mingi?
yani
Ah, hivyo hivyo tunaunda pesa kulingana na time.
watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi,
Ikifika wakati wa kuenjoy watu tunajinafasi.
una enjoy
Ikifika wakati wa kazi tunafanya kazi.
wakati wa kazi unafanya kazi, wakati wa mapumziko pia watu unaona unakuja baharini kama hivi leo tumekuja baharini, tunakuja tuna enjoy, tunarudi zetu nyumbani,
Tuna enjoy kama hivyo. Kama hivyo.
Mimi siwezi ishi hapa hapa,
tunaendelea na vitu zingine.
Kwa nini?
naweza haribika hapa.
Ah, basi we hauwezi haribika.
Huwezi haribika,
Hapa mavipusa wenye naonaona hapa, ai, hapa hapana.
Hauwezi haribika hapa.
ni wewe tu yani unakuwa unajiheshimu kwa sababu
Kwa nini?
Mavipusa nimeonaona hapa, nakwambia masichana nimeona
Vipusa kwa kila mahali. Vipusa kwa kila mahali.
kuna mahali hakuna mahali
Hakuna vile kwenye
Mombasa hatari, Mombasa hatari. Ah.
kuna mahali hakuna wanawake.
hakuna, kila mahali wapo.
Ukiwa kila mahali, wewe mwenyewe kujiheshimu, unajua uko na mtu wako
Jishi.
Lakini ndugu yangu niambie, si saa zingine tu yani wanaweza kukuchanganya.
ah, huwezi kuchanganya.
Ah,
Wewe unakuwa na msimamo, umeamua ni huyu ni huyu.
Umezaliwa huku?
Mimi nimezaliwa huku.
Ah, wewe umewazoea, unajua umewazoea.
Mimi nimezaliwa huku.
hata wewe ukikaa huku unaweza kutuzoea,
Umezaliwa huku.
Utawazoea, utazoea ndo
utazoea tu.
Mimi sijui kutulia. Mimi ndo simba wa Nairobi, nikuje nitulie Mombasa.
Sasa huku utapata kukutuliza, utapikwa maragi ya nazi, ukaa utulie.
utatulizwa. Si unaona mimi kama nilivyotulia, unaona kama nilivyotulia, na wewe huku utatulizwa. Miaka 11,
Miaka 15, 11.
Yeah.
unatulia, unatulizwa kidogo.
Miaka tofauti, watu sisi sisi.
Lakini pia unajua mwanaume hawezi kupita na wengine, anamwambia maintain, itakuja na mama kwa beach, maintain
I trust my man. I trust my man.
Hakuna hiyo
hiyo mama.
Yeah, my man.
my woman, my woman, hakuna hiyo
Yeah.
Lakini napendanga checha zenu mzito
my wife, my wife, hakuna hiyo.
dogo tu hivi. Ah, sawa. Ah, acha sasa niwaulize swali sasa. 11 years is not easy
Yeah.
Kweli
and it only takes an intelligent man ku maintain marriage hadi hapo.
kweli,
Na marriage najua kuna wakati, si wakati wote mnakujanga kwa bichi mmefurahia. Kuna wakati kuna vita, kuna issues zote zina happen, lakini mna resolve kama watu wakubwa na mnaendelea.
that's true.
Mami, mimi siku hizi huwa inanikwaza sana, especially ukiona wasichana wadogo tunawali.
Yeah.
Nimetumia wasichana intentionally juu ya reason. Juzi hapa kulikuwa na story fulani ya summertime, sijui mliona.
Yeah, tumeiona kwenye mitandao.
Tumeona tu wasichana tukaenda tena, nimeona kwa simu jana tu, nimeona msichana mwingine pelekwa summertime na mtu si bwana yake, bibi yako nimechukua nipeleke sasa nilale na yeye tena, akanitoka akalala na mwanamume mwingine mwenye ajui, tena mwanamume mwingine akamwacha pamoja.
Mwingine
Then anarudi Monday anakwambia alienda nyumbani, hata alienda kuona mama alikuwa mgonjwa. Yani ni vitu yani, hiyo ni generation tuko siku hizi, siku hizi inaitwa Gen Z
Generation mbaya.
Gen Z
na wanaisherekea sana, ni normal because mi naona generation ya kitambo, hata mi ni wa kitambo, lakini si sana, lakini kitambo wasichana wetu walikuwa na heshima.
ni kawaida kwao, kweli kabisa.
Msichana hata angekuwa na more than one boyfriend, yani hata kukuwa na boyfriend ni shida, kama hajamaliza masomo.
Lazima ule
Lakini siku hizi ni kuwa hero. Ukiwa na boyfriend wengi, wewe ndio unaheshimiwa.
Wako mbaya.
ndio sifa yani,
Tafadhali ni advice madada zako wadogo, juu hao ni madada zako, watoto wako, na hatutaki kuwa lose.
Yeah, kwenye wasichana kama design hiyo, mimi chenye ambacho naweza kuambia, kwanza, kama wewe tayari ulikuwa umeanza kufuata mfumo huo, bado hujachelewa, uweza ukarudi nyuma na ukabadilika. Mwanamke ni kujiheshimu, kujiheshimu, kujitunza. Usipojiheshimu watakuchezea na utajichezea sasa hivi kwa mdogo, na ndio unaharibikiwa, ambapo kwa mtu mzima sasa pengine umetamani sasa niingie kwenye ndoa, hakuna mtu mwenye atakutaka, maanake ushajitumia, ushajiweka venye ulijiweka huko nyuma, thamani yako inaisha. Kwa hiyo kikubwa ujitunze, ujiheshimu, basi utapata mtu bora kwenye maisha yako na mtakaa
Kisha step moja hivi
kweli kabisa. Naona
sasa nisiwasumbue sana hapo sawa.
yeah. Na mtakaa kwenye ndoa vizuri, na ukiingia kwenye ndoa pia lazima uwe na subira. Hakuna kila siku lazima kuwe na raha.
Huku Mombasani, labda niulize, Kuna matabia zingine na nimesoma na kina kike ni kama huwa mnafunzwa kukaa kwa ndoa juu wengi mko na heshima, naona uongo mingi hamna.
Yeah.
Unajua huko bara si mchezo, wakora wako wenye mji wako yani.
Wakora wengi sana. Eh, wenye eh,
Huko wanasemanga wako na wanaume, kuna yule wa kulipa kodi, kuna wa Uber, kuna wa nywele,
wa kulipa nini?
Eh, kuna wanywele,
kuna wa out. Na wamepangwa na kila mtu ako na shughuli yake na wajuani,
kila mtu na shughuli yake.
Eh,
na kila mtu anawajibika, kila mtu ako na tarehe yake.
na kila mtu anafanya shughuli zake.
Eh, sasa hiyo ndo ile kujitoa thamani yako, kwa sababu wewe kama umeshajua mimi tabia yangu, mwingine mwanaume mwingine akishajua atakuja tu kufuata kitu fulani, akishapata yeye anaenda.
Na mmeona siku hizi kuna ile hata mitendo, unaona watu wanaoa wake wao, nasikia mtu amechoma mwingine na asi.
Eh,
Nimeona jaji fulani akimake hukumu juzi tu. Unajua mimi sana fuatilia story juu ni course yangu na hizi ndo program nafanya nikielimisha watu.
Eh,
Nimeona certain officer alikuwanga jeshi, aliua bibi na watoto, na ndio ifike uwe bibi na mtoto.
ni hasira tu, wajua mtu.
Na yeye akasema watu hawawezi elewa, lakini ako sawa vile alihukumiwa maisha, akasema ni sawa, hataki kujitetea, ako ready to answer. Na ifike mwanaume amefanya kitu kama hicho na hana shida, hadi saizi uambiwe unaenda shimo la tewa for life na uko tu sawa, alikufika pahali.
Eh, aliumia huyo.
yeah.
Na hizo ndo maswali zenye nauliza hapa, zile za unapata mtu unalea watoto, sio?
Wale watoto
Unatia bidii yako, uko na riziki zako vile unafanya asubuhi ukiamka unaenda unafanya, then una notice bibi amekucheza, amekuletea watoto si wako.
sasa asoli zako watoto sio kabisa.
Wewe pia ni binadamu, hata kama Biblia inasema kuna utulivu, sijui kuna kusameheana, kama ni rahisi tu kuisoma hivyo kama unaisoma kama kitabu, lakini kukufikia
Yeah, lakini inakuwa ni ngumu sana.
Ikikutokea sasa
kutokea sasa, si
Yeah, inakuwa ni wewe ndio imekutokea.
ndio sasa ni wewe ndio imekutokea. Eh, sasa unatakana sasa uangalie utafanya.
wanaume wengi kama hii month niliweka extension ya last month, naongelelea wanaume sana juu nimekuwa kwa educational program ya mental awareness. Wanaume wengi wana go through much. Kina mama mmekuwa empowered sana hadi mmesahau boy child.
Eh, kwa nini mbona mnajitetea hivyo?
Nimekuwa ni ukweli, nimekuwa nikitembea miji tofauti tofauti, nimekuwa kaunti mingi.
Kweli.
Wanaume kwanza, kazi si rahisi kupata kazi.
Kweli sio.
Unapata unadharauliwa, mtu anaandika bibi yako anakula bibi yako, na bibi yako mwenyewe anaanza kudharau ati wewe hakuna kitu unaleta, wewe ni dume suruali sijui nini, na unashangaa na si kupenda kwako, huwezi enda kuiba.
Eh, dharau tunaleta kwa kweli.
Ndio maana unaona wanaume wanajituma, unaona kama huyu beach boy tu jitume, alete kariziki, unaweza pata kona bibi nyumbani.
Sasa ile kidogo anapata apeleke familia.
Anapelekea bibi yake.
Lakini sasa kuvumilia kwa kina dada imekuwa ngumu. Ukiona maisha ni ngumu, unaanza kujiuza uko huko kwa kaunti magari sijui ho, na ukiulizwa mbona unajiuza, ati hapana, bwananga hataki kuprovide na si kupenda kwake.
Eh, na kwenda kwake kile kidogo unacholetewa.
Hiyo inaletwa na tamaa na kutoridhika na upatacho.
Kina mama waridhiki, mi nimeona wengi hawaridhiki, wakiona pesa hawafikiri,
Ah, tupo wengine ambao tunaridhika bwana, sio
Sio wote, sio wote.
wakiona
Mke wangu
wote, sio
pesa ni hivyo.
mbona mke wangu anaridhika na ninachomletea.
wote.
Mke wangu
Unajua pia huwezi jua, unaona ni vizuri unaweza sifu mke.
eh,
Mimi ukiniuliza leo umeoa, nitakwambia la hasha. Unaoa la hasha.
taki kuoa.
Unatamani kuoa la hasha.
Kwa nini? Kwa nini?
Nili,
Ndoa raha.
Ah, ndoa raha.
niliona sijui kama ni cha mtema kuni ama nini, niliona the hard way, nikiamini roho yangu yote nikaweka.
Hebu wewe jiulize, unatoka kazini umechoka, umefanya hustling zako, ukifika kwa nyumba unapata bibi
Ni vizuri kuiona kwa hiyo angle, kuiona kwa hiyo angle ni vizuri.
amekuwekea maji, unaenda unaoga, unarudi kutoka kuoga.
Na sasa wewe, hebu imagine umetoka kwa kazi, hizi kazi zetu ni ngumu, hata hii yenyewe unaona sana, simame hivi toka asubuhi
Kazi ngumu
Ah, hata sio
choka eh.
sijaonja kitu.
nishachoka.
Kwanza kuna msichana fulani amenitusi hapa, nimekonda kweli kweli. Pia unatusiwa, unajua unasimamisha mtu
Kweli
Eh,
ni ile tu unaomba subscription, mtu anakutusi anakwambia kwenda huko juu. Watu wana hasira zao, mi namuelewa juu kwa hii course tunasema kila mtu ana hasira zake.
kila mtu anapitia kile anachopitia
kila mtu ana mambo yake.
So ukimwendea hata saa zingine umemwendea na upole, ako na stress.
Wewe hataki kujua
So unaona saa hizi nimetusiwa, nimeenda, umeenda nyumbani, hiyo pesa kidogo umepata, umesanya hapa na hapo, upeleke, unapeleka mboga na kanyama kidogo, hata kama ni ya 200, at least watu wafurahie. Alafu mtu anakugongea, yani anakugongea dharau.
Eh, hiyo ni mbaya.
Sasa wewe tena utakuwa utapata nguvu Utapata tu nguvu tena ya kwenda kutongoza msichana wa mtu tena uanze tena.
Inauma sana. Eh,
Hiyo kuanza si rahisi.
hiyo kitu itakuumiza sana.
Kwanza sio rahisi, lakini itabidi pia usahau, manake binadamu tuko tofauti nawe, sio wote,
Sikukaa nataka nikusahau
Sio wote,
sio wote.
nagongewa kila siku. Sasa mimi nitajuaje nani mzuri nani
Yeye
wabaya,
mbaya?
alikukosea, si wote watakukosea.
ati wabaya wote ni wabaya. Ah.
Utapata mwingine atakutreat vizuri,
Roho ni moja tu, ikigongwa acha tu ikubali.
Eh, sasa utasikia, wasikia my wife, utasikia ati wanawake wengine wanasema, oh, wanaume wote ni mbwa.
yeah. Wanaume wote ni kweli, mbwa ni wako mwenye amekosea,
Sasa mbwa ni wako, wako wewe ndio mbwa, lakini si ati wanaume wote ni mbwa.
wanaume wote.
Sitaki kutafuta wengine. Sasa mimi nilisema, unaona ile bidii na uchungu wangu
Ah,
Eh,
eh,
nilianza kwa zi program. Nilianza vile sasa niligongewa, nilisema badala ya kuweka cheche za matusi kwenda kwenye social media nianze kusema this this, nianze kulia sana.
nani
Nikasema acha nikuje na ka program, mimi pia nielimishe wanaume wengine na wanawake wengine, watu wakae kangu.
mm.
Then nikifanyia hii program nimelearn vitu mingi. Wana nililearn tena siwezi judge my single mothers. Juu kitambo mimi nilikuwa naona kwa single mother tunasema wewe huwezi kalika kwa boma, wanaume wakutaki.
huwezi kaa kwa ndoa.
Kumbe ukikaa kwa ndoa tena una notice ni mwanaume amekukosea, amejaribu kuvumilia ndoa zote, amejaribu kuishikilia.
Yeah,
Unajua mama pia ni shupavu, anajaribu kila kitu, anaficha uchi ya mzee hadi inafika pahali sasa amechoka, anasema tu niache na watoto wangu wakasoma.
yeah. Amechoka, inabidi
Because nilipata kama mama mwingine mzee akuletea hadi ugonjwa wa HIV AIDS hajakosa, anajaribu kila kitu, anakatiwa, amejaribu zake zote.
wa
So na nilisema hiyo nguvu yangu ya mapenzi, acha niwaachie nyinyi mkipendana, mimi acha nielimishe watu, nitumie watu kama nyinyi wenye mnapendana kuelimisha watu.
jamani, hapana, tutakupea mwingine kutoka Mombasa bwana.
Wako wengi, utapata wako wengi, sio sisi peke yetu, wako wengi.
Mombasa huku Mombasa daktari hapa pilipili bana. Hapa kwanza nimeona tu watu wanalea watoto si wao hapa sitaki.
Ah,
Ah, iwe hapana, hapana.
Hapa la.
si kweli.
Ukiona mtu ana tabia hizo na amefanya hivyo, huyo si wa Mombasa bwana, si tumenyooka.
Eh, alafu mimi watoto wangu ukiwaangalia wote
Unataka kuniambia hujaitongozwa ukaingia box?
Huyo sijawahi. Eh, hiyo nayo
Usifanye nifanye mambo yangu. Unajua mambo yangu ni
mambo gani?
mambo gani?
mimi nasemanga mbele ya bwana yako na mbele ya bibi yako, kama uko na ujasiri na umeaminia bibi yako na umeaminia bwana yako, unatoa simu, tunaangalia messages, hapo ndo kuna
Eh, eh, hakuna kitu,
Ah, mimi hapa hakuna
uangalie.
kitu
kitu,
Leta leta
utapata, hakuna kitu utapata.
hakuna kitu.
leta,
Ah, sio
Ah, utapata nini hapo? Hakuna kitu utapata.
safi,
pia mnitishi bana, acha nijichokeze.
Hii unajichokesha, hii unajichokesha, hakuna kitu utapata.
Time, time,
kuna kitu
Ah, hii simu yake mimi mwenyewe, simu yake mimi mwenyewe najua password.
kama kitu niko nayo ni time. Unaona kitu niko nayo
Eh, najua
kila mahali.
ni time.
password, hakuna mahali siingii kwa simu yake, nachokora kila kitu naangalia. Yeye nayo yuko free na simu yangu, password yote anayo.
Asante bwana. Wewe uliumizwa na watu wa huko, nafikiri sio wanawake wa Mombasa bwana, tumenyooka.
So unajichokesha.
Hatuna penye doa.
Niangalie kama mbaya mbaya,
Ah, hakuna, sio ambaye hakuna.
Angalia, angalia. Kuja.
kama mbaya mbaya. Unaona hata alete tu, unaona vile waamini, mlete tu, mlete tu, daktari amlete tu. Mimi unajua naletewa hivi natambua.
Eh,
Leta simu.
eh,
Leta simu. Leta tu saizi.
Tuone.
Oh, mnaona tu vile ni kubaya.
eh,
Kikuu hapo, chunga sana.
Ah, huyo si wa huku, hao si wa huku hao.
haya, hao
Hapa si wa huku.
sio wakosi.
Yes.
Eh, hao sio wakosi hao.
Sasa
Mombasani.
Yeah,
kwani Mombasani kuna nini special?
Ah, Mombasani.
kitu special wanawake wa Mombasa tunajua kutunza watu.
Ah,
Nachambua hizi simu, si mko 11 years.
chambua.
Yeah.
Nakwambia chambua.
Hakuna mtu nimetoa mbuzi, lakini ni nyinyi wa kwanza na wapea. Nikipata ni safi mbuzi mzima na mbuzi mzima pesa ngapi Mombasa?
Eh, kama 4,000 5,000.
Ni cheap hivyo?
Yeah.
Haiwezi kuwa hivyo.
Kwa nini?
Uliangalia bei. Mbuzi ni
Pesa ngapi?
Ah, wewe umempatia bei za
10,000.
Za nyumbani.
huko za nyumbani, huyu bei pale
Ah, kweli za huku town.
Unatafuta
majengo
Shingapi huku?
bei ya majengo pesa ngapi?
Tumpe za kitambo kununua.
10,000 mbuzi.
12,000. Hata mimi niweke 12,000.
Eh, 12,000. Ah, sawa
Nimewaambia zito,
Tuwekee saa hii.
sawa,
zito.
Tuwekee saa hiyo ndio sio
haina mambo, sawa.
Simu ndio hii, shika.
bei bwana. Tuwekee saa hii.
Tunamaliza hivi nawapatia, siogope.
Ah,
Walikupatia 12,000, si ndio?
Ndio hiyo 12 natuma
sawa.
Sawa sawa sawa
direct, tumalize issue.
Ah, sawa.
Tuende mambo.
sawa
Sawa. Ah, sio.
sawa
Mjiamini kama
Yeah.
kabisa
mbaya mbaya.
Yeah, mbaya mbaya.
Mimi silaumiwe.
kabisa
Sawa.
Simu nichambue.
kabisa. Chambua simu.
Chambua.
Mimi niko na password ya hiyo simu, naingia kila mahali, nachokora kila mahali.
Unajua napenda vile mna
Eh, niko na password hiyo, hata yeye ako na simu yangu.
I hope nikichambua hii simu mtakuwa mnacheka vile mnacheka.
Eh, tutaendelea tena, tuna furaha tena, tuna
Yeah, tuko sawa. Hakuna kitu.
Mimi naangalia simu zenu, bali nitapata kosa hata siendelei.
furaha. Eh,
Mimi ni kuwacheka tu, ni kuwacheka tu, hakuna
eh.
Ah, ah,
Ah, hakuna kitu
kitu naweza pata.
hakuna kitu kama hicho bwana.
utapata, hakuna kitu hapo utapata.
Wewe angalia utupatie simu yako, sisi tuende zetu.
Utajipekesha, utupe simu twende zetu.
Tuende zetu.
Na elfu kumi na ngapi amesema?
Sitaambia mtu yote mbuzi ni nyinyi wa kwanza nimewaambia.
Elfu
12,000 hiyo mbuzi tunachukua.
hatutaki tuenda na hii.
Nimewaambia story ya mbuzi siwaambie. Ah, mnaenda nayo ni kutoa, kutoa.
12,000 hiyo mbuzi hiyo tunachinja hiyo mbuzi yetu hiyo.
Tunachukua.
Na tunaenda na Nyinyi mnachukua mbuzi tunaiweka live.
Sawa, sawa.
Ah, sawa.
Live hadi tuseme tupige picha tuseme ndio hiyo mama na baba nani?
Ndio hiyo mbuzi.
Baba Ahmed.
Baba na mama Ahmed, naeka pap, tuna shake mkono, mnachukua mbuzi, tunamalizana,
Ndio hiyo. Eh,
Sawa.
biashara yetu inaisha
Yeah.
kabisa, kabisa.
kama mbaya mbaya.
Kabisa. Hiyo niko radhi, niko radhi.
Kufa makanga, kufa.
Kufa makanga, kufa dereva.
Sisi tuko sawa, mbona nachelewa?
Niko radhi. Weka nini?
Eka password sasa.
Ah,
Ah,
Acha nimwekee mimi password. Na ujue simu hii ya mke wangu. Jua password, acha nimwekee mimi password.
eka sijipiki bana.
Wacha nimwekee mimi password.
Hai.
Hii ngoma.
Mimi nimetishwa kila pahali
ah,
Simu hii hapa.
hapa ndio mnitishe.
Simu hii hapa.
ah, chukua bwana.
Aya.
Ujue simu ya mke wangu niko na password nayo hii.
Hapa tunakutishia na uaminifu juu.
Hii.
Hapa tunakutisha.
Ezea ngine.
Una chat kwa Kiswahili ama Kizungu?
Ah, si unajua si watu wa Mombasa bwana, Kiswahili ndio chetu.
Kiswahili mingi, Kiswahili
Eh.
Sasa mnadhani juu Kiswahili siwapatangi hizi Kiswahili zenu.
mingi. Kiswahili mingi, Kiswahili mingi.
Nini?
Kuna mtu hutumia hii simu isipokuwa wewe. Nataka any excuse ikiwa waniambie mapema juu kuna watu nikishika
Mm.
Eh.
Eh.
wanaanza kusema nilipatia mtu simu, hizo messages mume wangu si zangu ni nini?
Mm. Mm.
Hizi messages zote nikipata hapa ndani ni zako, kila kitu ni wewe unatumia simu, ni yako ya kibinafsi au share na mtu.
Ya, ni zangu. Eh. Ah, hiyo ni yangu, nkishia ni mume wangu mwenyewe na nini?
Share na mtu. Eh. Share ni mimi nimeshika simu.
Eh,
Turudi nyuma, mambo ya turudi nyuma,
Ni mimi ndo nimeshika simu. Hakuna mtu mwingine anashika simu.
hakuna mtu mwingine.
turudi nyuma, rudi nyuma.
Ndugu, unanifurahisha.
Ah,
Na penzi ya confidence hiyo ndio inanifurahisha zaidi yani.
Ndugu, unanifurahisha ndugu. Unanifurahisha ndugu. Yaani naona mbuzi tu mimi.
eti mbuzi ye.
Rudi na hapa hapa kidogo.
Jejua safi. Mimi naona, mimi nakwambia naona mbuzi tu me.
Hata jua inawapiga
Kichinja. Eh,
sasa, napenda
Tumpeza kama kula matumbo.
mama alafu mbuzi.
11 yellow lanes. Nitakwambia yellow lane ni gani.
Hii mbuzi.
Yellow lane tu, unaona kwa traffic, nani anajua kuendesha gari hapa?
Eh.
Mambo ya
Niko hapa hapa, mlete tu bado. Mimi ni wako huyo, ni wako huyo. Napenda vile mzee amejiamini.
watu wanakujua.
Wangu, lakini wewe maliza.
Mwambie, mwambie amejiamini.
Mimi
Ngoja, wewe umejiamini.
yaani nimejiambia hatari.
Na huyu huyu muamini.
Hatari.
Huyu.
Huyu.
Mwache tu. Ayoku anacheka tu vile anacheka hivi.
Namwamini kwani simwamini ndugu. Ah, hakuna kitu kama hiyo. Nati.
Wewe,
Eh, na wanakujua.
Hakuna kitu kama hiyo. Wanakuchunguza.
Wanakujua.
wanajua kazi yangu. Unajua mimi napenda confidence.
Ah, eh,
Yeah.
Hiyo confidence inanipatia time.
eh,
Nilikuwa nawaambia unajua kuendesha gari.
mimi mimi naendesha gari
Mume wangu ndo anajua.
Sasa unaendesha gari, kuna yellow line, kuna continuous na hizi dotted hizo,
anajua. Mm. Na hiyo shorted mm.
Ah,
na kuna ile yenye imeandikwa hivi yenye ukikanyaga polisi anakuambia kuja chapa.
Kuja hapa. Mm.
kuja hapa kando.
Yellow line zako nishaona 11. Nataka kuziconfirm ni nini hizo 11 yellow lines.
Yellow lines.
Nimeona 11 11.
Ai we.
Ndugu yangu, tuko kwa kamera, tafadhali tutaongea, usijali, kamera iko hapo. So 11.
Ni miaka kumi na moja,
Nataka kuangalia hizi stops za 11 ni gani,
ni miaka 11 ya furaha.
na nitazisoma one by one. Ya kwanza ni Airtel. Je, hii haina shida.
Mm.
Download my app now. Umesave sisters. Yes. Lazima nisome ni nini mnadiscuss, lakini sema hadi nizijue, labda ni za siri.
Sawa.
Lazima nijue kila kitu kunaenda.
Sawa sawa, hakuna shida.
Sawa.
Mbuzi yetu hiyo.
Hatuna mababa bwana sisi.
Ah.
Maana nakwambia kuja
Mbuzi tunayo ama hatuna?
Pia pesa, tukiona unatumiwa pesa na watu lazima ueleze.
Mbuzi tunayo ama hatuna?
lazima nieleze pia.
Ah, mbuzi tunayo ama hatuna?
Eh, sasa niambia leo upate kwa wife amereceive 20,000 from a stranger, lazima ueleze.
Lazima yani kweli.
Ah, hakuna pesa kubwa kama hizo. Unajua mimi mwanabiashara mdogo mdogo sana, pesa zangu 200 hizo. Yeah.
Unajitetea.
Nakuelezea ukweli, sasa tunajitetea.
Eh, unaambia ukweli mtupu mtupu kabisa, haufichwi.
Ah, una ukweli au fichu, kwa nini nidanganye bwana? Hata wewe ukitaka mke pia tunakutafutia huko.
Eh, unapata mke aliotulia mwenye kajistiri, ana mambo mengi.
Eh, vizuri na mambo yana
Unaona mwenyewe yani.
na mambo yaendelee tu.
Eh, hata nyele hujaziona. Nyele wewe tangu tuko hapo umesiona? Anasiona mume tu peke yake. Ah, he.
Mambo ya Mombasa.
Nini?
Nini?
Morosha mikono kuna nini?
Nini?
Ah?
Toroki simu yake kwa
Sawa, wewe tueleze. Eh.
Nini?
pia tu nikisema alhamdulillah na nimefurahia.
Umefurahia?
Pia
Hakuna kitu.
Haya.
tumia maneno yako ya mbuzi.
Kama umefurahia, tupe mbuzi yetu tueleze.
Ukikosa mbuzi, ukikosa mbuzi au
Siwezi kosa mbuzi. Kwa nini siwezi kwa
Kwa nini? Hawezi, kwa nini akose?
ukikosa
Hawezi.
nini nikose mbuzi?
we ekelea tu bet, nataka kusikia bet yako ukikosa.
Eh,
Mimi nimewekelea mbuzi 12,000. Wewe ukasema umejiamini jumbe.
Kwa hivyo mimi niekelee beti.
Kosa
Kwa nini ukose?
Kwa nini nikose?
Kwa nini?
Kwa nini nikose?
ekelea bet.
Ana sababu.
Kama una uoga ekelea bet, umejiamini.
Sawa, mbuzi kwa mbuzi ama wataka beti gani? Mbuzi kwa mbuzi.
Hata mbuzi kwa mbuzi ni correct.
Mbuzi kwa mbuzi.
Tunaenda soko sasa hivi.
Sawa, mbuzi kwa mbuzi.
Yeah.
Mbuzi kwa mbuzi.
Hakuna kukimbia.
Hakimbii mtu hapa. Hakimbii mtu, mbuzi kwa mbuzi. Twende. Mbuzi kwa mbuzi.
Mimi hata nataka hiyo ya 4,000, hata sitaki ya 12.
Haya,
Hiyo ya
Ya 4,000.
ya 4,000.
2,000.
Sawa, ya hapa hapa shamba.
Mimi nataka
Hapa hapa shamba Mwakirunge.
Ya hapa hapa shamba. Ya sana shamba kwa kweli hapa pa sana.
Sikiza hii mistari na uniambie ni ya nini, na mimi nimeisoma.
Naam.
Mimi nasoma Yellow Legs, nimepatana na message Bibi ataeleza zaidi, na mimi naisoma wazi vile iko, sijui simu ni kwa maana kwanza, kuna mtu anasema la hasha. Message ni wewe unasema nimeonja vitu tofauti tofauti, ama uliongeza hiyo yako na madawa juu haikai normal. Nimezaa lakini najihisi virgin. Hiyo statement inamaanisha nini?
We, hiyo umepata kwenye simu yangu?
Nimezaa lakini najihisi virgin. Hii message tu bado hiyo tu ni moja tu. 27 of January message ilitumwa this year. Nimezaa lakini najihisi virgin. Najihisi virgin.
Hapana bwana, hakuwezi kuwa na kitu kama hiyo kwenye simu yangu.
Ndugu, mbona sikuelewi?
Tusome hii kitu.
Eh.
Mimi ni mwanamke na nimeonja vitu tofauti tofauti, ama uliongeza hiyo yako na madawa juu haikai normal. Nimezaa lakini najihisi virgin. Ukipanda juu tuanze tu hiyo Januari tu hiyo 27. Atulifika vizuri, hata simu pigi. Bibi yako akauliza badi, akaitwa badi.
Badi.
Ati pole shemeji, nimefika hata saizi. Asante sana, usijali mambo yetu, hakuna mtu atajua. Kusema ukweli umebeba. Bibi yako anasema, yani hiyo doshi nimeisikizia hadi kwa koo.
Mke wangu Badi.
Ah,
Tutulie tu ndugu yangu, mimi unajua ni wewe ulijichocha, si mimi. Ameisikizia wapi? Hadi kwa koo. Ati yake shemeji, una exaggerate.
Ah,
Ndio bibi yake akasema, mimi ni mwanamke, nimeonja vitu tofauti tofauti, ama uliongeza hiyo yako na madawa juu haikai normal. Nimezaa lakini najihisi virgin. Ati mimi sijawahi tumia dawa yoyote, hata sikujua ni kubwa hivyo. Ilikuwa ni hao wasichana wa campus hawakuambii ama shimo zao ni visima.
campus. Ah,
Jamaa akasema mimi siongei leo, ati ni sawa, tukutane next week
ah, hapana, hizo si message. Hii hapana. Hizo vitu unasoma kwenye simu yangu wewe?
Januari 27.
ah.
Mimi mambo yangu nimemaliza.
Hapana.
Tuendeni tuchukue mbuzi.
Ah,
Hata sitaki mambo, hata sitaki kuangalia ya mzee. Nipe tuende.
hizo vitu ndio kwenye simu yangu.
Simu ni ya nani? Simu hata kunyesha.
Mke wangu Badi. Badi mdogo wangu wa mwisho.
Hem, shike simu yako.
Simu nipe.
Mke wangu wanichita. Mke wangu wewe ni wa kutembea.
Tulia basi kwanza. Ah.
Hakuna kutulia. Wewe ni wa kutembea na mdogo wangu.
Wajua Mungu tumempata pale barabarani za
Ndiyo tumempata.
Badi nani?
Badi ni mdogo wangu yuko campus hapo, yuko hapo tu.
Mdogo kumaanisha
Last born wetu.
your brother.
My brother.
Ako wapi?
Ako hapo tu. First year sasa hivi.
Technical University of Mombasa.
Wako long holiday ndio amekuja kukaa na sisi hapo home. Hakuweza kwenda kwa madhe, ni mvivu mvivu, apendaki kazi. Shaona mdogo wangu anichiti na mdogo wangu mke wangu.
Mwangu
Umekosa nini kwangu wewe mwanamke wewe?
Na vile umejichocha ukakubali kujiaibisha.
Mdogo wangu. Basi kwa watu wote, basi mdogo wangu. Wanichiti na mdogo wangu.
sivyo mwangu, mimi naweza nikakuelezea.
Ah, we mwanamke wewe, mimi hata sikuelewi. Wewe nilikutoa kwenu ukiwa vipi?
Ama bamsa ama unataka kuniekelea?
Nilikutoa kwenu ukiwa vipi wewe? Nilikutoa kwenu ukiwa vipi?
Mwangu, si kweli hizi message si zangu.
Si kweli kitu gani message zako kwa simu yako? Hii simu anashika nani na nani? Hii simu ashika wewe na mimi, hakuna mtu mwingine.
Na mbona nakuita shemeji?
Shemegi ni mdogo wangu huyu.
Hata wana chat bado. Unajua nimesema
Huyu ni mdogo wangu huyu, my brother.
Lakini mwangu hizi ni message tu, lakini hatujafanya kitu chochote.
Yule ni kama mtoto wako. Yule ni kama mtoto wako.
hadi naona kuna pale hata alimwambia hilo shemeji, naomba 3K nimeshikwa na bangi, usiambie Salim tafadhali.
Wasikia ameshikwa na bangi anakupigia wewe, haizi nipigia mimi.
Anaweza ropokwa aambie wazazi.
Hapana mwangu, mimi siwezi
Haizi kunipigia mimi.
Hadi saizi sina kitu, hata niongee na ndugu yangu hapo police station.
Wasikia?
Ati saa usiambie Salim, ati siwezi.
Wasikia?
mwangu mimi siwezi
Thanks sana, nimetolewa, nitawatembelea Jumamosi.
Siambiwe mimi, nisiambiwe, nisiambiwe, nisiambiwe mimi.
Messages ni mingi, hata ukitaka bado niende nianze za juu.
Kijana ako hapo, kijana ako hapo nyumbani. Kijana ako hapo nyumbani.
Sau sau
Eh,
mwangu
sau.
sahihi.
mwangu taratibu basi, waniaibisha.
Mimi ndo namlisha, usinishike, usinishike. Mimi ndo namlisha, mimi ndo namwangalia kijana, najaribu kumfundisha kazi ndogo ndogo aweze kuchangamka. Huyo ndugu yangu, my brother, ndogo wetu wa mwisho anaenda kutembea naye. Mke wangu wewe ni wa kutembea na mdogo wangu, mdogo wangu wa mwisho wewe.
Ah, mwangu mwangu mimi sijatembea naye.
Kwani kati ya wewe na yeye nani mkubwa?
Basi naomba
Yule ni kama mtoto wako. Wewe ulianza kumtamani lini? Umeanza kumtamani lini?
basi taratibu, mwangu waniaibisha mbele za watu.
Hakuna, wewe ndio waniaibisha na kuaibisha nini? Wewe ndio waniaibisha.
Wewe ndio niaibisha, mimi najipiga kifua hapa, kumbe leo hii wewe waja kunifanyia mambo ambayo sio.
Umesikia raha, soma yote kuna ndoa yangu hapa.
Hakuna cha mambo ya kusikia raha, hakuna cha mambo ya kusikia njaa.
Si ni yeye ametoa simu wa kwanza.
Umetoa simu ukapeana,
Ukapeana ulitaka.
Mungu,
kumbe wewe una mambo yako.
naomba unisamehe.
Wewe usinishike, usinishike. Ah, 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 ah. Wewe mwanamke, nimekusaidia mangapi wewe? Mamako akiumwa juzi umesahau wewe, nilipata nini?
Mungu, zile message lakini mimi sijafanya kitu chochote, mimi sijafanya kitu.
Familia yenu ina shida, mimi ndo naisaidia. Familia yenu ina shida, mimi ndo nang'ang'ana naisaidia. Familia yenu ina shida, mimi ndo nang'ang'ana naisaidia. Wewe waja kunilipa, wajatembea na mdogo wangu.
Mungu, mimi sijafanya kitu.
Basi si ungetoka nje, si ungetoka nje na wewe usinishike mimi, usinishike.
Mungu nisamehe basi.
Ah, ah, ah.
Mungu, sijafanya
Usinishike, usinishike kabisa. Si basi afadhali ungetoka nje, watu wa kando kuliko mdogo wangu. Mdogo wangu wewe waweza kufanyia nini na mdogo wangu mimi?
Mungu, basi naomba unipatie tu dakika moja kunisikiliza.
Dakika moja ya nini? Dakika moja ya nini?
Sijafanya hivyo.
Nasikia vitu vyako nitavichoma, usirudi nyumbani.
Ah, usifanye usifanye hivyo.
Usije nyumbani kufuata chochote. Vitu vyako, kila kitu chako mimi nakitia moto. Usirudi, usije nyumbani, usirudi. Wewe tafutana na huyo hakuna cha miaka yote wala miaka nini.
Usifanye hivyo, Makame, tumeka miaka yote sasa ndo ataka mtu
Tafutana na huyo badi, mwangalie kule mtaishi na mdogo wangu, kule mtaishi. Mimi sitaki kabisa, naweza hata kufanya kitu kibaya kabisa, usinifuate. Usinifuate kabisa, naweza kufanya kitu kibaya, kitu kibaya
Naomba tu mic, naomba tu mic. Mic tu.
amshika vitu zako kwanza.
naweza kufanya kitu kibaya kabisa, yani hata niache kabisa, usinifuate.
Sasa kunaribia ndoa yangu.
Ni wewe umetoa simu, mimi hata sikutaka kufanya, ukaniambia wewe
Baki na usinifuate.
Hivi ndo ulikuwa unataka?
mimi nimetaka nini? Umesikia nikitaka kitu? Si ukakuja tu ukajicha. Mfuate tu mbeg. Haya, mimi napenda kama mimi mwenyewe ndio sanitizer sijiamini. We ni nani? Sijiamini. Saseni poa. Mtu amejiamini, acha wafuatane. Wataenda sijui ni chama wameenda. Jamaa amekimbia bibi hivyo kama mtu anakimbia mtu kwa matoo.